Namna tulivyompokea Daktari Samia Suluhu Hassan. Pemba oye! Utapata homa. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Hii sijaisikia vizuri. Hii mikono kama wengine kama mna ulemavu hivi, hii mikono inyanyuliwe, hakuna cha kuogopa. Mama Samia, Jamhuri ya Muungano ni Daktari Samia. Mama nani kama Dr. Mwinyi? Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Pemba raha si raha? CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa chama chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgeni rasmi kwa shughuli yetu hii ya leo. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi uniruhusu nitambue itifaki yote kama ilivyokisha kutambuliwa kutokana na sababu ya muda. Wapendwa sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapenda maendeleo wa nchi yetu ambao tumehudhuria hapa na wale ambao tumetusikiliza kwenye vyombo vya habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu, kwanza nami niungane na wote walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu tujalia uhai na uzima, lakini nawe pamoja na timu yako kukuwezesha kufika salama hapa Pemba, ukiendelea katika utaratibu wa chama chetu wa kuomba kura kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu safari hii aifanye iwe nyepesi, lakini iwe na neema kubwa na ushindi wa kishindo pale Oktoba 29. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu na mgombea wetu, walionitangulia wameeleza mengi sana na wengine wamekwenda specific kwenye baadhi ya miradi. Mimi leo, Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nisitaje mradi hata mmoja. Na kwa nini sitaje mradi? Sitaji mradi kwa sababu miradi yote ambayo imetekelezwa hapa Pemba ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Zanzibar inaongozwa na Daktari Hussein Mwinyi, daktari wa maendeleo, ambaye kwa hakika amefanya kazi kubwa ndani ya nchi yetu. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na wewe mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa hakika umefanya kazi iliyotukuka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu miradi yote hiyo ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Iko ambayo Mheshimiwa mgombea tuliitaja pale tulipowasilisha utekelezaji wa ilani pale Dodoma, lakini iko mengine wakati ule hatukuweza kuitaja kutokana na muda. Sasa kwa sababu yote iko kwako Mheshimiwa mgombea na Mheshimiwa Rais wetu, naamini leo utapata nafasi ya kuyaeleza hayo. Mimi nisimame hapa kuambia ndugu zangu wa Pemba, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan si mgeni Pemba. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Pemba ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini bahati njema sana yeye ameishi Pemba. Kwa makazi ya kifamilia amelelewa Pemba.
Lakini pia amepata nafasi ya kuzunguka kwenye maeneo mengi sana. Si mgeni, ukimtajia kijiji kimoja kimoja Dr. Samia anakijua. Sasa leo amekuja kutuomba kura, na mimi nitasimama hapa nitamuombea kura yeye pamoja na wenzake, na mimi pia nitajiombea, sitajisahau. Lakini kabla ya hayo, nataka niwaambie ndugu zangu wa Pemba, kama kuna jambo kubwa la kuliheshimu ndani ya nchi yetu na taifa letu ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kulisimamia ni umoja, mshikamano ndani ya nchi yetu. Tumekuwa mashahidi. Mheshimiwa kadiri anapopata nafasi ya kuelezea mafanikio ya nchi yetu, amekuwa akihimiza umoja. Na Pemba naiona, wale ambao wanaifahamu Pemba vizuri, zamani Pemba haikuwa hivi, lakini hii ni kwa sababu ya umoja wetu, mshikamano wetu, upendo wetu. Na hii ni moja kati ya zile 4R ambao Mheshimiwa Rais ameweka kama falsafa za kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ombi langu ndugu zangu wa Pemba, tuendelee kumtunza, kumheshimu, lakini kumchagua kwa kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuiongoza nchi hii kwa miaka 5 ijayo. Kama kuna mradi wowote unaosikia hapa Zanzibar na hasa hapa Pemba, imetajwa na wenzangu hapa, basi Daktari Samia Suluhu Hassan amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye miradi hiyo, lakini amekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi wasaidizi wao. Tunapata nafasi ya kufuatilia, tunaona kila wakati juhudi wanazozifanya. Hayo yote maendeleo ambayo kwa sasa Pemba mtandao wake unaweza kuunganishwa hadi na Mombasa kupitia bandari ya Shumba, lakini hadi Tanga. Ukiangalia Mheshimiwa Rais, Tanga sisi na Mombasa, sisi wa Pemba ni sehemu ambayo tunaishi, kwa sababu ukiangalia jamaa zangu wa Micheweni na maeneo mengine, mke mmoja yuko Pemba, mke mmoja yuko Tanga, mke mmoja yuko Pemba, mke mmoja yuko Mombasa. Sasa uimarishaji wa miundombinu hii unalenga kuendelea kutunza ustawi wa familia zetu, lakini miradi mbalimbali ambayo imeletwa hapa Pemba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha miradi ile inatekelezeka. Na mimi nataka niwaambie yale mengine ambayo saa nyingine unakuta yanasuasua, yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anazitatua changamoto hizo na kazi inakwenda vizuri. Mheshimiwa mgombea wetu, nataka nikuhakikishie ndugu zako wa Pemba hawa na wananchi wenzako wa Pemba wana imani na wewe kubwa sana. Bahati njema sana, kila unayemsikia Pemba wala haulizi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano atashinda ama vipi. Wanauliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atashinda kwa asilimia ngapi. Wanachokiangalia 90, 95, wako huko. Hawazungumzii kwamba atashinda ama hatashinda. Ushindi unaotarajiwa ni mkubwa sana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkubwa sana wa rais wetu wa Zanzibar pamoja na viongozi wa ngazi zote, kwa maana waheshimiwa wabunge, wawakilishi na madiwani. Niwaombe ndugu zangu wa Pemba, tusichokozeke. Kipindi hichi lazima tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu ili tumpe nafasi mgombea wetu, tumpe nafasi rais wetu aweze kuyatekeleza yale aliyojipangia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgombea na ndugu wananchi, mimi msaidizi wao nimepata nafasi ya kuzunguka mikoa mingi sana ya bara. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu kule, na bahati njema kila ninapokwenda jamaa zetu wa Kipemba wanakuja kunifuata. Nilikwenda Mtwara, wamekuja Wapemba, Mheshimiwa Rais, wanasema Kimakonde. Pale Singida na Tabora wanasema Kinyamwezi.
Tena wana nywele mpaka mgongoni huku, lakini wanazungumza Kinyamwezi, Waarabu kabisa. Lakini Geita, nilifika Geita, Mheshimiwa ulinituma pale Geita. Nilikwenda pale Geita, nimeambiwa kuna jamaa zako wataka kukuona na mkuu wa mkoa. Nilipofika ni jamaa zangu wa Kipemba. Raha yake sisi Wapemba tuko kila pahala duniani. Huna unapokwenda Mheshimiwa Rais usimkute Mpemba, lakini ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanywa na viongozi wetu wakuu hawa. Niwaombe sana ndugu zangu Wapemba, tuache kulishwa sumu na tuache kutiwa maneno ya chokochoko, ya kuchukiana, ya kugombana, lakini pia ya kuweka visasi na kuhujumiana. Sisi sote ni ndugu na sisi sote ni vijana wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anatupenda sana na baba yetu Dr. Mwinyi anatupenda sana. Yale maendeleo yote ambayo yamezungumzwa hapa na mengine atasema Mheshimiwa Rais mwenyewe hapa, yote hayo yanafanywa kwa ajili yetu. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo kule bara miradi inaendelea na hapa Pemba miradi inaendelea mchana na usiku.